Tanzania Youth Investment Club, ni wahitimu wa chuo cha mipango Dodoma. Tumesoma mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na mipango ya miradi mbalimbali. Kutokana na mipango mbalimbali ambayo tumefundishwa kutoka chuo cha mipango, tumekuwa tuna uwezo wa kufanya miradi mbalimbali. Mradi wa kwanza ambao tuliuplan ni mradi wa utotoleshaji wa vifaranga vya kuku ambao ulihitaji kuwa na mashine. Kama chuo cha mipango tulifundishwa mambo ya kuhesabu kwamba ni muda gani mradi wako unaweza kukuruhusu kulipa mpaka unapokuja kupata profit, ambapo unaweza kupata kwa Kiswahili wanasema faida. Sasa kama chuo cha mipango tulipata aina mbalimbali ya elimu ambayo ilikuwa inatuwezesha sisi kuweza kukopa kutoka kwenye halmashauri. Mikopo hiyo ya halmashauri inatolewa baada ya wewe kuwa katika kikundi ambacho kikundi hicho kinakuwa kina watu 10. Watu 10 hao wanakuwa wana uwezo wa kupata mikopo kutoka kwenye halmashauri ambayo ni 10% ya serikali. 10% ya serikali ina uwezo wa kuwafanya vijana au ambao wapo kwenye kikundi wakapata mikopo ambayo wana uwezo wa kulipa ndani ya mwaka mmoja. Katika awamu ya kwanza sisi kama kikundi tulikuwa tuna uwezo wa kukopa na tulikopa mashine ya utotoleshaji wa vifaranga vya kuku. Katika utotoleshaji wa vifaranga vya kuku tulikopa mashine ambayo inaweza kutotolesha katika kiwango kikubwa cha vifaranga 300. Katika utotoleshaji wa vifaranga 300 tuliona mafanikio mazuri. Baada ya kuona mafanikio mazuri katika vifaranga 300, tukaamua mkopo wa pili tukope kununua bajaji ambayo ndio hii inaonekana hapa. Na huu ni mkopo wa pili kutoka kwenye halmashauri ya manispaa, halmashauri ya jiji la Dodoma. Sasa kutokana na mafanikio hayo basi ningependa kutoa motisha kwa vijana ambao wako mtaani wajiunge kwenye vikundi mbalimbali ambavyo vina uwezo wa kupewa mikopo mbalimbali ya kuwafanya wao wakajikimu kutoka kwenye familia tegemezi au kutoka kwenye uchumi tegemezi wakahamia kwenye uchumi binafsi, kwamba wana uwezo wa kujiajiri kwa wao binafsi. Nafikiri hiyo ni motisha. Mimi nimesoma fani ya Human Resource Planning Management na ni degree, lakini niliona fursa ya kwamba kukaa kwenye kikundi kumbe inaweza kanifanya mimi nikatoka kwenye kitu ambacho kinaitwa unemployment kuja kwenye employment. Japokuwa sio ajira rasmi, lakini ni kujiajiri.